Sisi ambao tumepewa ridhaa ya kusimamia ilani kuinadi, mimi kazi yangu kubwa ndani ya chama ni kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi natekeleza ahadi za chama, natekeleza ahadi zangu, lakini hata zile ahadi ambazo zilikuwa zinatakiwa za Mheshimiwa Rais ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja akafikisha ujumbe wake nazifuatilia. Nasimamia changamoto za wananchi wote ndani ya jimbo, nahangaika kweli kweli. Yaani mimi mzee, mimi wakati mwingine nikipata jambo na halihangaikia sawa sawa. Na sijawahi kupumzika. Mimi kuna watu wanawaambia sijawahi kupumzika toka nimepewa ubunge. Mngekutana na mke wangu siku moja mngemuuliza angewaambia. Hakuna siku ambayo mimi nimewahi kupumzika. Simu zangu zinaanza saa 11 asubuhi zinaisha saa 6 usiku. Na zote zinakuwa zinahusiana na changamoto, mtu anakupigia na shida. Saa 11 asubuhi unaanza kuzungumza na wananchi ndani ya jimbo. Inaisha simu hii inakata, inaita simu hii unakwenda, lakini hayo ni yale unayapokea. Bado yale ambayo wananchi wanatamani uyasemee na uyawakilishe. Nimekuwa nikiwaambia kwa miezi hii michache kupata fedha nyingi za maendeleo, angalau hata kutengewa fedha nyingi kiasi hiki, mjue sisi wawakilishi wenu, haki ya Mungu, wengine hatujalala kabisa. Haikuwa kazi rahisi. Nimeenda bungeni toka mwezi wa pili, mlikuwa hamnioni huku, nisema mimi sitoki humu ndani kwa sababu kama fedha haya makablasha ndio yanatengeneza hela. Nikitoka humu nikaenda jimboni, nikirudi nikute imeshapitishwa hii budget. Nitaomba wapi? Wataniambia ulikuwa wapi mheshimiwa, mbona hukusema? Sisi tumeshapitisha hii budget. Kwa hiyo nilikuwa na banana kweli kweli ili nikirudi sasa kama kipindi hiki niwaambie nyinyi wanachama nini kimekuja, nini kimeletwa na serikali. Nyinyi mnachukua mnakwenda kwa wanachama wengine, mnakwenda kwa watu wasiokuwa na chama, mnawaeleza na mnawaaminisha. Kazi kubwa sana imefanywa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepata msiba wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Lakini nimekuwa nikiwaambia hakuna namna ambayo rais alikuwa anafanya kazi bila kusaidiana na Mama Samia. Ameondoka John Pombe Joseph Magufuli, ameingia Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kwa maelekezo aliyotupa waheshimiwa wabunge kwenye vikao vyetu vya chama, sisi wabunge wote tuna vikao vya chama tunavyokaa na mwenyekiti. Maelekezo ambayo ametupa ni kuhakikisha sasa tunajikita kwenye shughuli za kijamii. Yaani fedha zake yeye anataka zirudi moja kwa moja kwa wananchi. Ndio maana niliwaambia leo hii kwenye miradi ya maji peke yake ndani ya jimbo tumepewa zaidi ya bilioni 5.3 kwenye utekelezaji wa miradi ya maji. Haijawahi kutokea. Na niwaambie tu ukweli, sijui ni mbinu gani tulitumia. Kwa mkoa wa Mara, Rorya ndio inaongoza kupewa fedha ile nyingi kiasi hicho. Fuatilieni, mtauliza. Siku ile niliposema hapa Shirati, nilivyorudi wabunge wenzangu wa mkoa walikuwa wananiuliza, hii uliijuaje, ulipataje? Nikamwambia nilienda huku. Siku ile angalieni huku mtakutana. Lakini niliomba nikapambana ili angalau maeneo mengi ya changamoto ndani ya jimbo. Mimi nilikaa na RUWASA nikawaambia nataka mniambie mpango mlionao na program mlionao kwenye kila kijiji juu ya maji. Sikutaka nichukue zile asilimia wanazosema ndani ya jimbo la Rorya maji yanapatikana asilimia 50. Nikamwambia achana na mambo ya asilimia. Wewe niambie vijiji 87 ulivonavyo, vingapi vina maji, vingapi havina maji lakini vina miradi ya serikali, na vingapi havina kabisa. Hivi ambavyo havina kabisa uniambie sasa mheshimiwa mbunge, hivi ambavyo havina tuna mpango gani kila kijiji kupata maji, kila kata kupata maji? Na kama una mpango niambie kila kijiji kina shilingi ngapi inatakiwa iende, kama kinatakiwa kufanyia utafiti, kama ni kuchimbwa visima ni shilingi ngapi? Nipe hiyo. Mimi hiyo ndo naenda nayo kuisemea. Maji vilikuwa ni 12. Vijiji vyenye miradi ambayo ilikuwa ina miradi inaendelea, miradi mbalimbali ya serikali, ule wa Nyarombo, ule wa Komuge na miradi mingine ambayo haijaanza kutoa maji ni vijiji karibu 23. Vijiji 52 ndani ya jimbo havikuwa na programu wala na mradi wowote, hata ile hela ambayo imetengwa kwa ajili ya utafiti wa maji hakuna, 52. Sasa unaniambiaje tu kwa asilimia 50? Kwa hiyo nikafumua ile kitu nikaenda nayo. Na nilipambana kweli. Kwa nafasi ya kipekee nimekuwa nikiwaambia, wa kwanza kumshukuru ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini wa pili ni waziri wa maji. Wakaamua kututengea fedha hiyo ya bilioni 5.3 kwa ajili ya miradi ya maji.
Ninachoweza kusema kwangu kwa kata ya Mkoma, naombeni upendo, naombeni mshikamano, naombeni tuwe kitu hiki kimoja, na waombeni, wasaidini hao watu wa kata, viongozi wa kata, msaidieni diwani wenu, msaidieni mbunge, ndipo tutafika kwa Samia, tutashikamana. Bila upendo, bila mshikamano hatutafika na wala hatutavuka. Tunakokwenda ni kugumu, tunakokwenda sio kazi rahisi. Tunakokwenda mliona watu wa Chadema juzi walianza, na sasa hivi wako mikiki mikiki. Mkilegea watu wa Mkoma tutashindwa kazi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimesema uongo? Ni tunakoenda ni kugumu. Naombeni mshikamano, naombeni upendo, naombeni tuwe kitu kimoja. Jamani, utengano ni dhaifu.
Pale juu shule ya sekondari pale kuna mwamba wa kuchinja mifugo. Pale ukienda kama wewe una roho mbaya, huwezi kula nyama bwere hapa. Maana pale wanachinja, wanatoka, mtu anatoka hapa anakwenda kujisaidia pale kwenye kichaka. Hakuna maji. Mbwa wanapishana na watu. Mbwa ni wengi zaidi ya watu. Hakuna uzio. Tumejaribu kukaa nao viongozi hao wanaohusika na mambo ya afya, walituambia kwamba waliambiwa kwamba wewe ukitaka kufanya kazi hutaki kufanya kazi. Kwa hiyo ile hali iliyoko pale ni hali hiyo hiyo iko pale Kabwana kwenye machinjio ya Kabwana. Lakini hata ukiingia sokoni hapa, mheshimiwa, leo ukiingia pale sokoni utakuta kilima kabisa cha uchafu.